Mkondo wa mauaji ya wanawake ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika sehemu tofauti humu nchini, wakisema mauaji haya yamechangiwa pakubwa na utovu wa nidhamu miongoni mwa vijana. Mevin Getembe na ripoti hii kamili.
The family unit is at attack. And now recently we have seen the young people committing suicide, and not only suicide, they are being killed, and we are losing a number of young people. And the reason for this is the association and the kind of places that we choose to go. My plea and my advice to our youth is that you don't have to go with somebody you don't know. Making an appeal to our government that yes, we know you are taking care of us, but we need to increase, and we appreciate even the guidelines that have been put to these lodgings and the other places like Airbnb. Let us also landlords of these places, because people will still visit you, also be concerned about the security of your people. And I really want to agree that identification of anybody using these facilities is also very important. Taji pia kuombea nchi yetu na viongozi wetu na viongozi wote, upinzani na serikali, mahakama na mbunge zote za county na za national, tunawaomba wakati munaenda kufanya miswada yenu na uamuzi wenu na kuamua mambo ya kuhusu nchi, muangalie wananchi sana sana.
Kwingineko, mtazamaji, mjadala wa nyumba za bei nafuu unapoendelea.